Kufuatia kukithiri kwa ajali za gari katika mkoa wa Simiyu ambazo zimekuwa zikihusisha magari madogo aina ya mchomoko, Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani jeshi la polisi nchini Wilbrod Mtafungwa anawasili mkoani Simiyu kisha kutoa maagizo kwa jeshi la polisi.
Mimi nichukue nafasi kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu kwa maamuzi haya ambayo yamelenga katika kuokoa maisha ya watu na mali zao, lakini maamuzi yake yamekuwa backup nzuri sana kwa jeshi la polisi, nikiwa na maana kwamba yatatusaidia kikamilifu katika kusimamia, yatatusaidia kikamilifu katika kufanya operation kuwadhibiti wamiliki na madereva hawa wa magari katika mkoa huu katika swala zima la uvunjaji wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Nirudie tena, nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpaka sasa katika kuhakikisha kwamba ajali hii za aina hii hazitokei katika mkoa huu na mikoa mingine, kwa sababu kama mnavyofahamu tatizo la magari haya halipo mkoa huu peke yake, liko mkoa wa kule kanda maalum Tarime Rorya, mkoa wa Mara, mkoa wa Kigoma, Geita kwa kiasi fulani na mkoa wa Kagera. Sasa kwa kutambua kwamba wananchi wengi wamekuwa wakitegemea usafiri wa haya magari madogo, lakini magari ambayo yamesajiliwa katika kutoa huduma kama taxi, lakini yamekuwa yakiendelea kuvunja sheria katika maeneo mbalimbali na kwenda nje ya hapo. Tayari tumewaagiza wakuu wa usalama barabarani katika mikoa yoyote niliyoitaja leo asubuhi wakae na maafisa wa LATRA wa mikoa kufanya tathmini ya magari hayo katika mikoa yao. Nasema tathmini ya idadi ya magari katika mikoa yao, nikiwa na maana kwamba yale magari yaliyopewa zile tax kwa ile sheria ya tax cap yako mangapi, na wafanye tathmini ya uvunjaji wa sheria unaotokana na magari hayo, na wakae kwa pamoja na kuamua kufanya operesheni za pamoja za kudhibiti kabisa wamiliki na madereva wa magari kuendelea kuvunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Ni kwa nini wale washirikiane? LATRA, jeshi la polisi, tumeelekeza washirikiane kwa sababu LATRA ndio ametoa zile leseni za usafirishaji. Kama hawa wamevunja sheria ya masharti na vigezo vilivyotolewa, basi anatakiwa kusitisha zile leseni. Lakini swala zima la uvunjaji wa sheria za usalama barabarani lazima tushirikiane wote katika kuhakikisha kwamba hawa wanadhibitiwa. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekwisha toa tamko, lakini huko kwingine kunaweza kukuta biashara ya aina hiyo inaendelea. Kwa hiyo lazima tuangalie mbele zaidi katika kuzuia hata wao wanaotoka hapa Bariadi wasiende kuendeleza hiyo biashara katika mikoa mingine. Lazima wadhibitiwe katika mikoa yote.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda anaeleza hatua ambazo jeshi hilo limechukua katika kukabiliana na ajali za barabarani.
Tuna operesheni ambayo ilikuwa inaendelea kuanzia juzi. Kabla ya ajali kwanza, kabla ya siku ile ya ajali, tayari tulikuwa tumeshakamata magari 43 na wakapigwa fine. Baada ya katazo kutoka, yamekamatwa magari zaidi ya 60 ambayo kama alikuwa anafanya biashara ya usafirishaji akiwa na nambari nyeupe, maana kwamba baada ya kupewa leseni na LATRA, watu kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA wamechukua leseni zao. Sasa ukishachukuliwa leseni, maana yake tunatakiwa tukuchukue pia plate namba yetu nyeupe ili ukarudishe namba yako ya njano uendelee na kazi. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanatumia plate namba za njano ambazo zilikuwa manake pia walikuwa hawana leseni, wale nao tuliwaadhibu kwa mujibu wa sheria, lakini tukawataka wasirudishe tena magari yao barabarani. Kwa hiyo operation hii ni kabambe, ni magari zaidi ya 60 ambayo tumeshayakamata mpaka sasa, wanaadhibiwa na wanaondoka. Lakini wengi waliokuwa na namba zile za njano kwamba walikuwa wameshapewa hizo nyeupe, kwamba walishapewa leseni za kufanya hii biashara, pamoja na kwamba hawakupewa leseni ya kusafirisha abiria kwa umbali huu unaotajwa, Lakini ilikuwa kwa maana ya taxi. Sasa hii kwa sababu walikiuka, wamenyang'anywa leseni, na baada ya kunyang'anywa leseni manake hata zile namba, plate namba nyeupe hawataki kuendelea tena kuzitumia. Kwa hiyo tunakufungulia ukatuletee namba ulizobadilisha kabla hujapewa hizi nyeupe, ufunge afu uondoke na gari yako. Hakuna atakayebaki salama. Anayedhani anaweza kuendelea kufanya biashara hii tofauti na maelekezo yaliyotolewa, afanye biashara nyingine. Hatutakamata sasa na kutoza faini kwa sababu inaonekana faini imezoeleka. Tutakukamata, tutakuweka ndani, tutakupeleka mahakamani.
Baada ya agizo la mkuu wa mkoa la kusitisha huduma ya magari ya mchomoko katika mkoa wa Simiyu kutokana na kusababisha ajali za mara kwa mara, madereva wa magari hayo wakamwangukia kiongozi huyo.
Mimi niombe tu kwa mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ndugu yetu David Kafulila, angalie tu namna tutazame tena kwa jicho jingine la pili. Sisi ni vijana wake. Ajira hizi ndio zinatuweka hapa mjini. Magari haya ndio yakawa yanatufanya tuendeshe maisha hapa mjini. Sasa leo tunakaa hatuna namna yote ya kufanya. Basi hata kama kuna utaratibu wa kuyafungia, basi atakuwa kutupa hata muda. Kwa mfano, magari haya yana leseni, yana ukomo wa leseni. Tungeyatumia basi kwa huo muda ambao leseni zinatumika, pale linapokwenda kuishia, basi tusipatiwe zingine ili tujiondoe kwa namna hiyo, ili tukute tunajipanga hapa katikati, tunaweza tukaishi maisha yapi sasa kuliko hivyo alivyotufanyia. Inakuwa ni ghafla sana kwetu. Kwa hili jambo tunamuomba sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie. Hatujapingana naye na sisi tunamsikiliza kama kiongozi wetu na tunamheshimu, tunampenda. Kwa sababu hata yeye pia huwa anatusikiliza pale tunapokuwa tuna shida. Sisi hatusemi kwamba sisi ni watakatifu sana au wale ni watakatifu sana. Ajali ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na ikitokea imetokea ikwepeki. Lakini tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukadhibiti hili jambo. Endapo itampendeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaturudisha, sisi tumejipanga kujisimamia sisi wenyewe, anzia mwendo kasi na vile vile upakiaji. Kama gari linaruhusu kubeba abiria watano, tutahakikisha wanapanda abiria watano kwenye gari. Kama gari linaruhusu kubeba abiria saba, tutahakikisha wanakaa abiria saba kwenye gari, hawatazidi. Lakini vile vile kwa mwendo kwenye swala la spidi, kama kibao kinaonyesha spidi 50, tutatembea 50. Na kama ni kwenye 80 inavyotakiwa, kama sheria ya usafirishaji wa magari ya abiria inavyosema, tutatembea spidi 80. Lakini kwa yule sasa atakayebainika kwamba ametembea kinyume na taratibu tulizojiwekea, hii mimi niombe tu, na kwa jeshi la polisi pia na wanaosimamia swala la barabarani, anapobainika mtu huyu wasimwandikie hata faini, afikishwe mahakamani moja kwa moja ili adhabu kali ichukuliwe dhidi yake. Serikali naomba ichukue hatua kwa namna hiyo. Ukiendelea na masuala ya kuandikiana faini, ipo siku mtu atafanya tukio makusudi akijua kwamba nitalipa shilingi 30,000 na baadaye maisha yataendelea. Lakini kama ikitokea kwa adhabu ya watu wawili watatu wanafikishwa mahakamani na wanahukumiwa, hii nafikiri itasaidia sana kupunguza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.